Mr. Speaker, kitu ya kwanza nataka kuanza maneno ya Central ambayo iko hapa sasa. Watu wanauliza, sasa hii hao watu wa Central watakuwa sawa wakipiga kura? Juu ni kama du yao wanasema sasa hii hayuko. So mimi Mr. Speaker, nitapiga siasa nyingine unique sana. Watu wa Central adui yao ni William Samoei Ruto. Huyo ndiye adui yao. Adui yao si wewe mwananchi. Adui yao si ule kiongozi ambaye anafanya kazi. Adui ya watu wa Central ni William Samoei Ruto. Juu ndio cartel mwenye afanya kazi. Kitu ya kwanza, mimi nikiongea hapa naongea kama mtu wa one term. Na nikiongea kama mtu wa one term, mimi nasema president wangu ni Kalonzo Musyoka. Deputy president wangu ni George Natembeya. Prime CS kuanzia Kalonzo akija kuwa president, sisi kama watu wa Nyanza tunataka kwake CS 7. CS 7 inatoka Central, inatoka Nyanza. Ni kama hiyo serikali yake tunataka 60% juu wao sasa kuwa president. Hivyo ndio venye tunapanga hii serikali ya Kalonzo Musyoka. Juu hata baba ametuacha kwa mkono ya Kalonzo. So Kalonzo, ukitaka tusimame na wewe, watu wa Nyanza, Wajaluo wapee 60%. Pea Waluhya deputy president. Alafu hao wengine hiyo ndogo ndogo ona venye unagawa. Hiyo ndogo ndogo gawa. Hiyo tunakupigia kura 80% kutoka Nyanza. Na sisi tukisema tunakupigia, tunakupigia. Hivyo tu Kalonzo, tunakuomba usitusahau. Sasa tuko kwa mkono yako. Juu hii mkono ya William Samoei Ruto, hii serikali imechafuka. Wengine wanaongea hapo mebo wengine na kwao Kasipul na kaa Russia, watu wanapigana usiku na mchana. Kasipul sasa hii ni Russia. Huwezi enda Kasipul. Hapa Luo Nyanza. Luo Nyanza sasa hii Kasipul ni Russia, huwezi enda. Sikia. Na ukikuja hapa unasema sisi tuko kwa Broadways government, tumeachiwa kwa Broadways government. Umeachiwa kwa Broadways government, huwezi rudi kwenu. Wengine waliwachwa kwa hii serikali. Wa kwanza ni John Mbadi. Umetubebea pesa, unalala na pesa. Hiyo pesa ambayo unalala nayo, unasaidia nayo nani? Ni nani umepea kazi? Sasa hii ni nani ushaandika? Watu wanasema tumeacha kwa serikali. Wale watu wote waliwachwa kwa serikali na baba yetu Raila Amolo Odinga. Mmeshindwa kutufanyia kazi. Hakuna kazi mtatufanyia. Kama si mtu mmoja tu. Kama si mtu mmoja mwenye alikuwa kwa hii serikali, tunaweza ona anafanya kazi yake ni Raymond Omollo peke yake. PS Raymond Omollo peke yake. Lakini hao watu wengine ambao wanaitwa kwa hii serikali hakuna kitu wanafanya. Wanafanya nini? Ni kazi gani ndio wanafanya sasa hivi? Na wale ambao wanaitwa kwa hii serikali ndio wanasema 10 bila break. Wale ambao wako kwa hii serikali wanasema 10 bila break. Hata Oburu mwenyewe ukimuuliza, yeye ndio sasa amesimamia ODM. Ukiuliza Oburu anasema yeye hajui maneno ya 10 bila break. Watu wako kwa hii serikali hadi 2027. Kuanzia hiyo 2028 ODM itatoa president yao. Si hii serikali ya William Samoei Ruto contract inaisha 2027. Hata Oburu amesema. Wewe ambao unakuja hapa, wewe uko kwa serikali, mwenye amesimamia ODM amesema yuko kwa serikali 2027. Wewe uko kwa hiyo serikali ya chama gani? Utabaki kwa hiyo serikali ya chama gani? So Mr. Speaker, mimi na summarize nikisema hivi. Tafadhali, kampeni bado, wakati bado. Tukaeni wapole. Coming 2027, mtusaidie turudishie William Samoei Ruto mkono, tunarudisha mkono aje kupiga kura vizuri, aende nyumbani. Asante sana.
Haya, Randere.